Endelee.
Tuondoke.
Leo mimi leo.
Leo ni wewe.
Sawa. Bwana huyu ni Uchebe wa Yanga, jana wameweza kupata ngao ya jamii kwa msimu tena mwingine, kuwafunga mara sita mfululizo watani wake Simba. Bwana, jana mlikuwa bora sehemu gani?
So tulikuwa bora sehemu gani? Kila sehemu tulikuwa bora.
Ndio.
Kwanza water save bora sana za Djigui Diarra zilikuwa ambazo kila mtu anatoka pale anashangaa kwamba tunavyosema tuna goalkeeper wa kimataifa. Diarra jana amedhibitisha.
Ndio.
Alifanya saving ambayo kila mtu hakuitegemea. Kibu Denis.
Dennis.
Yakibu Dennis alifanya water save ya Shabu nani yule unamuita Hamza.
Hamza.
Umenielewa? Ile ya kichwa bado haikutosha ya Kapombe. Tunaita what save. What save. Yani ni clean sheet ambayo yani ni save ambayo tunaita extraordinary save alizozifanya Djigui Diarra. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumza Yanga tuna kila idara iko safi. Ndio moja tunazungumza kuanzia goalkeeper, beki, viungo, washambuliaji. Washambuliaji walifanya kazi yao wakaweka goli.
Ndio.
Pacome Zouzoua. Na ndio maana walianza kumuimba. Msimu ulivyoisha hakuwafunga tarehe 25 mwezi wa 6. Si aliwafunga? Penalty.
Penalty.
Si mnakumbuka?
Tunakumbuka.
Wakaanza kuimba msimu. Aliyokuwa kwao watakuwa wa kwetu na wa kwetu watakuwa, wakasema Pacome. Yaani Pacome atoke kula wali nyama aende kula ugali maharage. Ingewezekana wapi? Yaani mwanamke mzuri, binti mzuri, amezaliwa Dar es Salaam, familia ya kitajiri, aende akaolewe Mbeya vijijini. Ingewezekana?
Kwa nini Mbeya vijijini sasa?
Ingewezekana?
Kwenye mapenzi inawezekana.
Kwenye mapenzi inawezekana
Haiwezekani.
Mapenzi yanavunja kila kitu Uchebe.
bwana.
Hatuseme ana nguvu vipi? Hatuseme ana nguvu vipi?
Ndio.
Ni never. Kwa hiyo ingekuwa maajabu leo Pacome Zouzoua aache kuwepo kwenye klabu yenye thamani ya bilioni 100 aende kwenye milioni 2.
Ndio. Ndio.
Ingekuwa maajabu. Maajabu. Yaani yeye pia angehesabika moja wa wachezaji wa mikopo.
Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo sisi kwanza lazima tujisifu kila idara, kuanzia wachezaji dakika 90 wako vizuri, benchi la ufundi liko vizuri, tena halicheki. Halicheki. Kazi yao ni kutuchekesha sisi tu. Tunakuja viongozi wako vizuri. Ndio maana tuliwafunga Simba kwa umoja wetu sisi Yanga.
Okay.
Tuliwafunga Simba kwa umoja wetu sisi Yanga.
Kwa moja wenu.
Tusingekuwa na umoja kama wao, uwezekana tungetoa sare.
Wanakwambia kocha haijui timu yake vizuri.
Nani?
Romain Folz.
Angekuwa haijui, sidhani kama angewafunga Simba.
Anafanya sabu kama anabahatisha hivi, anasingizia.
Sio anabahatisha. Zile ni mbinu na mikakati namna ya kumuondoa kwenye game mpinzani.
Ndio.
Leo hii ninavyokuambia, Fadlu Davids ndio kocha pekee kwenye rekodi zangu Uchebe Yanga kufungwa mara 4 mfululizo kwenye dabi na akaendelea kusalia kwenye timu.
Maajabu haya.
Haya maajabu. Hata waandishi hamuoni maajabu.
Mpira umekuwa.
Pinipini Kamara anafungwa mara 4, golikipa huyu. Manula alifungwa mara moja tu. Manula alifungwa mara moja tu, kakaa benchi mpaka leo.
Mara moja. Lakini goli za kutosha.
Akaenda goli za kutosha mbona zinatokeaga? Kwani Yanga hatujaifungwa 5 na Simba?
Mshawahi kufungwa.
Kwani cha ajabu kipi? Tunachozungumza Manula alifungwa mara moja na Yanga.
Ndio.
Mpaka leo ameenda Azam. Leo wanachobakia kumng'ang'ania Pinipini Kamara ni nini? Pinipini Kamara amewaloga Simba au Simba amelogwa na Pinipini Kamara?
Unaona nataka kusemaje?
Fadlu Davids pamoja na Pinipini Kamara kuna siri nzito ipo. Hao ndio wanaotupa wepesi Yanga na Simba bado hawalioni.
Lakini licha ya kufungwa hilo goli moja, tumeona save pia za maana kutoka kwa Pinpin Kamara mwenyewe.
Alifanya save gani? Ya nani?
Kuna save alizifanya pale.
Tulipopiga shoot on target hiyo hiyo ikajibu. Hiyo hiyo sisi tunalenga pale pale.
Ya Pacome hujaiona mwana?
Alifanya.
Ngoja kwanza. Ile ilikuwa nyepesi. Ilikuwa nyepesi. Pacome alipiga ile ya goli. Umenielewa? Yaani Yanga, yani wale washambuliaji, offside kivipi bwana? Wewe kaangalia Messi alishafunga goli la mfumo ile. Umenielewa? Tuna kumbukumbu tunazo. Umenielewa? Tunavyosema Yanga washambuliaji wao kama sniper. Unajua sniper analenga nani ya mbali. Kwa hiyo tukawa tunawachungulia, wanawachungulia Simba. Wanawasogeza, wakajaa, wakawaweka. Hiyo hiyo moja ilikuwa inatosha. Na lile goli moja nataka niwaambie lina maana kubwa sana. Ila Simba hawajajua. Ile goli moja
Lina maana kubwa.
Limeenda kuharibu mfumo mzima wa Simba msimu huu. Target za Simba zote zimeharibiwa na ile goli moja la jana. Kama mimi nadanganya mtakuja kuniambia. Wanaenda sasa hivi kimataifa. Wanaenda kupoteza. Wanacheza hapa, hawana mashabiki. Wanapoteza, wanatolewa. Wanakuja kwenye ligi. Tunatoa training kwenye vilabu vingine. Namna gani ya kuifunga Simba?
Unaizungumzia Simba kwamba inaenda kufeli kimataifa. Simba ambayo imemaliza fainali msimu uliopita, nyie mkaishia makundi kabisa. Unapata wapi nguvu ya kusema kwamba Simba wanaenda kuishia mapema na nyie mnaenda kuendelea mbele?
Kwani Simba iliyocheza fainali ndio hii?
Wamefanya maboresho zaidi.
Simba iliyocheza fainali ndio hii?
Imeboreshwa.
Imeboreshwa kipi?
Maingizo mapya umeyaona?
Ngoja, ngoja. Yaani wewe leo hii ukisema Simba amefanya maboresho, sifa timu kubwa duniani. Sifa Kuto kuachia wachezaji wakubwa.
ya timu kubwa. Unamzungumzia Zimbwe Junior.
Umenielewa? Timu kubwa duniani, sifa namba moja. Mchezaji mkubwa haikuachii kirahisi. Na mchezaji mkubwa atolewe kwa mkopo. Naomba tuelewane hivi. Umenielewa? Leo Mamelodi sio wajinga. Wana mipango ya kwenda kucheza tena kombe la dunia. Wangekuwa wanamuona Maema, wanamuona Rushaina wazuri, wangewatoa tena kwa mkopo kumpa Simba. Inawezekana?
Lakini moto wa Rushine umeuona Uchebe?
Hakuna. Kwani ile goli linafungwa yeye alikuwa wapi? Salilala chini.
Ndio maana wanasema offside.
Ngoja, offside kivipi? Mtu unapigwa mpira unapita hapa na lala. Alitaka dake.
Alizuiliwa.
Alizuiliwa na nani?
Pacome alimuadaa.
Aliyesababisha la goli sio Rushaina.
Kuna namna Pacome alimuadaa Rushine.
Ngoja, mimi niliwaambia mapema, niliwaambia Rushaina atamkaba Pacome. Niliwapa swali mapema. Rushaina atamkaba Pacome. Rushaina amesumbuliwa kidogo tu na Max Nzengeli. Kashuka chini. Ndio staili yake toka akiwa Mamelodi. Mamelodi akamwambia wewe hujui mpira. Tupishe, nenda kwenye vilabu ambavyo havijui mpira. Ameenda Simba. Haya, namsema nani? Neema.
Neo Maema.
Maema, unajua maana Maema ni?
Sio yale ya kuanika.
Ni Neema mtoto wa 20% aliyeimbiwa. Aliachwa ndani ya siku 8. Umenielewa? Yule kafanya nini cha ajabu? Haya, aliingia alifanya nini?
Yaona zile.
Amefanya nini? Ana attempt. Mimi bora mimi ngoja kwanza nisifie tu mzawa. Niliyomuona mimi nikasema kweli huyu ana uchungu na Watanzania wenzao wanaolia. Selemani Mwalimu. Umenielewa? Selemani Mwalimu alionyesha kiasi gani anaumia kwamba mashabiki wa Simba wanalia labda bebe ule msiba, lakini ilishindikana. Ukiniambia Maema hamna kitu. Ukiniambia nani Rushaina hamna kitu. Umenielewa? Aliyetaka kurudisha uhai Selemani Mwalimu, napo akaona hii ngumu, Ikashindikana mbele ya Yanga.
ikashindikana.
Jobo anamwambia dogo, tulia. Kutoka kwako kwa mkopo kule Wydad, baada ya kuchemka usije kutuonyesha sisi. Wakawa wanamgeuza anavyotaka kama chips. Kama chips ziko mle na flampeni. Kwa mimi nataka niwaambie Simba kasha feli. Kasha
Kufungwa na Young Africans hapo jana na kupoteza kombe la mwanzo kabisa wa msimu. Hii ina maana kwamba msimu mzima kwa Simba amefeli.
Kwani msimu uliopita alifungwa na Yanga hakufungwa kwenye ngao ya jamii? Alifungwa hakufungwa?
Unaweza ukafungwa na mambo akaenda vizuri kwa upande wako kwenye ligi.
Hakuna, hakuna. Wanasema dalili njema huonekana
Asubuhi.
ukiona kuna moshi,
Kuna fuka au wanasema
kuna moto. Umenielewa? Leo Simba mimi nawaambieni, focus yake sasa hivi imeshapotea. Malengo yake tumemharibia. Umenielewa? Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi atafute kwa kujificha. Atafute wapi? Kwa kujificha. Kimataifa ameshaharibiwa. Nyota yake tutatembelea sisi. Nataka niseme leo,
Nyota ya mashabiki, nyota ya nini?
nyota ile Simba aliyokuwa wanaitumia robo finali tunaenda kuitumia sisi Yanga. Hatuwaachi.
Mwachi.
Hatuwaachi. Yaani katika kitu ambacho mimi naombaga Mungu, vitu ninavyoviombaga mimi ni Mungu akimsaidia hivyo kuvibomoa ni Simba.
Uchebe, wanasema kwamba hamjamshinda Simba kwa sababu ya ubora wenu, bali